Mtazamaji, jina langu mimi ni Kale Chongela. Leo hii nipo na mchungaji Elia, ambapo kubwa zaidi tunaenda kuzungumza kuhusiana na uwepo wa mkutano ya injili za mtaa kwa mtaa. Kupitia injili ya mtaa kwa mtaa, pengine nini manufaa toka kuanzishwa kwa mikutano hii hadi kufikia sasa, ambapo leo hii mkutano wa injili unafanyika katika kijiji cha Shinamwendwa, kata ya Nyanguku, halmashauri ya manispaa ya Geita. Mtazamaji, nipo na mchungaji Elia George. Ishu kubwa tunaenda kuzungumzia kuhusiana na mikutano ya injili ya mtaa kwa mtaa. Mchungaji, karibu sana. Kwa majina ukianza kujitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Elia George wa kanisa la Tanzania Assemblies of God au kwa ufupi wanaita TAG, kutoka Geita, mkoa wetu wa Geita, kata ya Nyankumbu, mtaa wa Nyantotorobi, maduka matatu center. Kweli mkutano wa injili huu ama mikutano hii ya injili ambayo tunaoifanya, mimi toka wakati ule Mungu ananiita, alinipa jukumu la kuhubiri toka tu wakati ule alipowatuma mitume akiwaambia kwamba mwenende ulimwenguni pote mkaihubiri injili. Kweli mimi hilo lilinichoma sana, na isitoshe tu Mungu ameniita mimi nikiwa nahubiri, ameniita mimi nikiwa shambani mwake, na Mungu ndiko alikonitolea. Kwa hiyo kwa kweli injili inanisukuma sana. Natamani sana nione watu wakiokolewa, natamani sana mimi injili inanisukuma kwa sababu natamani sana nione watu wote wakikombolewa kutoka katika dhambi na kumrudia muumba wao aliyowaumba.
Mchungaji, tuone mwitikio unakofanya mikutano ya injili ya mtaa kwa mtaa, mapokeo hali ikoje?
Mapokeo yako vizuri, kwa sababu popote pale tunapokuwa tukipita, popote pale tunapokuwa tukipeleka injili, kweli tunaona watu wanaipokea. Tunaona watu wanaipokea. Tunapofikisha taarifa zetu ya kwamba tunaleta mkutano wa injili mahali hapa, tunamshukuru Mungu anatutumia watu wanaipokea kweli. Mimi kitu ambacho ninachomwambia, ninamuomba tu popote pale atakaposikia taarifa zetu kwamba tunafika eneo lao kwa ajili ya kuja kuhubiri, ninaomba asisite kusogea katika mkutano au katika mikutano ambayo tumekuwa tukihubiri. Kwa hiyo asisite kusogea, kwa sababu tumemwona Mungu akifungua kama ambavyo jinsi ambavyo unavyoona Mungu akiendelea kufungua watu wake waliofungwa na vifungo mbalimbali. Ninaomba tu popote pale watazamaji wetu mtakapotusikia tukitangaza mikutano yetu, na mikutano yetu kabla hatujafika tunatangaza, tunaweka mabango, lakini pia tunatangaza kwa njia ya kutumia gari. Kwa hiyo popote pale mtakapotusikia, karibuni sana. Lakini pia na mikutano mingine mtakayokuwa mkiiona, mikutano ya Injili, na yenyewe pia tunawakaribisha msogee katika mikutano. Kweli tunamwona Mungu akiendelea kuokoa. Amina.
Naitwa Roda Mashaka Ndege, nasali kanisa la TAG kwa Mchungaji Ibrahimu Yakobo Kaswalala. Kwa mtazamo wangu ninaona katika kupitia mkutano huu mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia ametusaidia, ametuongoza, anaendelea kuinua roho za watu ambazo zilikuwa zimeshuka na zinaendelea kupanda katika msingi wa imani. Ninavyoendelea kuona mtazamo wangu katika mkutano huu, namshukuru Mungu, ninaona kwamba kuna mategemeo makubwa ambapo kuna uwezekano mkubwa wa kanisa kuongezeka kupitia mkutano huu. Kuna watu wengi naona wameokolewa kutoka sehemu mbalimbali na kusogea katika kanisa hili la TAG. Endapo kupitia mkutano huu, kama tulivyokuwa tunajifunza kupitia maneno ya Mungu, tukiyazingatia na kuyafanyia kazi, kuna mambo mengi yatatokea. Kuna watu kuokoka kupitia mkutano huu, wengine wapo japokuwa wameokoka. Ndio hivyo.
Kwa majina naitwa Innocent Elikana Mashauri, nasali kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Shinamwendwa. Kwa kweli kwa ibada iliyofanyika, ibada ya leo, kiufupi tu mimi naweza nikasema kwamba ibada iliyofanyika ilikuwa ni ibada iliyokuwa ina nguvu ya Mungu. Yani toka niokoke naweza nikasema hivi, sijawahi kushiriki ibada iliyokuwa ina nguvu kama hii hapo. Kwa sisi wana Shinamwendwa au wana Tanzania Assemblies of God TAG Shinamwendwa, kwa kweli tunayo furaha sana kwa ajili ya kwa kutuletea mkutano wetu huu ambao ulikuwa ni mkutano wenye baraka sana. Kwanza tulitamani hadi sasa hivi mimi mwenyewe natamani bado uendelee kubaki tu, yani wasiondoka hata kuondoka. Kiufupi tu mkutano huu tunamshukuru sana baba yetu Elia George kwa kutuletea mkutano huu ambao ulikuwa ni mkutano mzuri sana, ni mkutano wenye baraka kwa kweli. Kwa hizi siku 7 ambazo zimeweza kuendelea, kwa Kwa kweli kuna mambo, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kufunguka. Nadhani wengi hata kama ukiingia mtandaoni pale utakutana na vitu ambavyo vimeweza kufanywa kwa Shinamwendwa. Shinamwendwa kweli, yani naweza nikasema kwamba tumebarikiwa kwa kupitia huu mkutano.
Nikushukuru sana mtazamaji, hizi ni ripoti kutoka kwenye mkutano wa injili ya mtaa kwa mtaa ambazo zinaongozwa na mchungaji ELIYA GEORGE, mchungaji wa kanisa la TAG Heri wenye Moyo Safi. Nikushukuru sana. Jina langu mimi ni Kale Chongela, nyuma ya kamera Hans Media.